Tone moja la maji.
Naam, tukisalia katika taarifa inayoana na hiyo ni kwamba zaidi ya familia 4,000 zisizojiweza katika eneo la Pwani zimeratibiwa kunufaika na msaada wa chakula katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Familia hizo kutoka kaunti za Mombasa, Kwale, Kilifi, Nairobi na Machakos zitapokea ugavi wa chakula kutoka kwa kampuni ya saruji ya Bamburi Cement chini ya usimamizi mpya wa kampuni ya Amsons Group. Akiongea wakati wa uzinduzi wa shughuli hiyo ya ugavi huo wa chakula katika kaunti ya Mombasa, mkurugenzi wa mauzo katika kampuni ya Bamburi Martin Kariuki alisema kwamba waumini wengi wa Kiislamu nchini Kenya ambao wanapitia changamoto za kimaisha, basi kuwapo kwa haja kuwasaidia hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Kufanya wakati wa Ramadhan peke yake, it's a good thing, but tuendelee even after post Ramadan because we have very people who are less able and less fortunate. So wote wadau wote waje washikane, we try to distribute as much food and help to the less fortunate.
Mbinu wanazotumia wao ni kwamba watakwenda door to door ili kumpa heshima yule amlengwa wa hii ruzuku ya chakula. Kwa hivyo Bamburi imeonyesha heshima kubwa kwa watu wake, na hii ndio inahitajika kwa makampuni na mashirika kuwaheshimu wale walengwa wastahiki wa ruzuku hii, ambayo pia itajenga image yao kama watu wanajali watu.